Hujambo mtazamaji wa Amashi Online TV, kama ndio unaungana nasi kwa sasa, basi ni kusihi usisite kusubscribe, kulike na kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina wa Amashi Online TV, na kwa sasa moja kwa moja ni kujuze taarifa hii. Vijana wa kanisa la TAG Beroya Christian Center lililopo mjini Korogwe wameshauriwa kuishi maisha kumpendeza Mungu na kuachana na anasa ili kulipa uhai kanisa hilo. Wito huo umetolewa na mchungaji kiongozi wa kanisa hilo Martin Philip Nchaila katika maadhimisho ya juma la idara ya vijana wa TAG yaliyofanyika katika kanisa la Beroya Christian Center.
Sensa iliyopita Tanzania na utafiti uliofanyika, kanisa, idadi kubwa ya watu wa kanisani ni ninyi vijana, ni ninyi vijana na watoto. Sasa kwa sababu hiyo, kama kanisa la Mungu litaanguka ni ninyi, maana ninyi si ndio kanisa la leo. Bidisheni kiroho, tunzeni kiroho chenu, wacha mambo yenu ya kutangatanga na dunia. Kaeni na Yesu vizuri. Wavulana kaeni na Yesu vizuri. Wasichana kaeni na Yesu vizuri. Waacha kudanganywa na chips, jina la Kiingereza chips.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa idara ya vijana wa TAG Beroya Christian Center Petro Onesimo Shundi amewasihi vijana kumtumikia Mungu kwa uaminifu.
Kwa kweli wito wangu kwa vijana ni kumtumikia Mungu kwa uaminifu, kwa sababu hata kuwepo kwetu siku ya leo Mungu pekee ndiye ametuwezesha. Kwa hiyo wito wangu mkubwa ni kwamba vijana tuwe waaminifu katika kumtumikia Mungu kwa nguvu zetu, kwa akili zetu.
Nao baadhi ya vijana akiwemo Priscilla Mgonja na Neema Nchaila wametoa neno kwa vijana wenzao.
Mimi ni shauri vijana kwa sababu ulimwengu umechafuka sana. Mambo yanayoendelea humu ulimwenguni ni magumu, hayawezi hata kusikika: ushoga, usagaji, madawa ya kulevya and all that stuff. Kwa hiyo vijana tunatakiwa tumrudie Mungu, tujue ni wakati wa kuwa karibu na Mungu, ni wakati wa kujicommit, ni wakati wa kujiweka kwa Mungu, yani kujikita kwa Mungu mazima na kumtafuta Mungu, kuhudhuria ibada, kufanya mambo ya kimungu. Hivyo na Mungu atatusaidia.
Yangu naitwa Neema Martin Filipo Nchaila. Mimi kwa kuongezea hapo kwa habari ya vijana, kama wataendelea kufanya maovu hawatamrudia Mungu wao katika kiti cha rehema kama alivyokwisha kusema mhubiri wa leo dada Priscilla Mgonja. Kuna vifo viwili. Sitishi, ila naongea kitu ambacho ni chenyewe. Kifo cha kwanza ni cha kimwili na kifo cha pili ni cha kiroho. Ukitenda dhambi ujiandae kufa kiroho. Kama upo kanisani na bado unaendelea kuwa mbali na kiti cha rehema, ina maana wewe kiroho chako kina kufa. Lakini pia tukumbuke, ukiwa mnywa pombe sana, hicho kifo cha pili sasa kinakusogelea. Ukiwa labda unafanya uasherati, unafanya uhuni, unafanya vitu visivyompendeza Mungu, kifo cha pili obviously lazima kiwepo. Yani utakufa ni utakufa, yani maana yake utadanchi, utakufa na utakufa. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Kutoka katika viwanja hivi vya kanisa la TAG Beroya Christian Center lililopo mjini Korogwe, mimi ni Martin Mhina.